Hello, habari ya siku ya leo. Sasa leo nimekuja kukufundisha ni dalili zipi ambazo zitakuonyesha kwamba wewe ni mjamzito hata kama mimba ni ya siku moja. Dalili ya kwanza ni joto la mwili kuongezeka. Yani ghafla tu unajikuta jana ulishiriki tendo la ndoa, leo unajikuta ghafla joto la mwili limeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Hiyo ni dalili ya kwamba una ujauzito. Lakini dalili ya pili ni matiti kuvimba pamoja na kuuma, na hasa kuna wale wengine inawapelekea pia hata matiti kutoa maziwa au majimaji. Lakini dalili ya tatu ni kupata maumivu sana ya tumbo. Lakini dalili ya nne ni kupata maumivu ya kichwa, na kuna wale wengine inawapelekea kupata hadi kizunguzungu. Lakini dalili ya tano ni kupata kichefuchefu. Lakini kuna wale wengine pia, dalili nyingine, akipata ujauzito anapata sana au anapata ile dalili ya mashavu ya uke kuvimba, hali ambayo inaashiria kwamba yeye ni mjamzito. Lakini dalili ya tano na ya sita ni kuto kupata hedhi, hasa kuna wale ambao mimba yao imefikisha kama mwezi mmoja au wiki kadhaa. Yani kuna zile wiki ambazo alitarajia kupata hedhi lakini akashiriki tendo la ndoa, baada ya hapo hajapata hedhi, ni dalili ya kwamba una ujauzito. Lakini tofauti na hivyo, kuna wale wengine ambaye anaweza akapata dalili kati ya hizi nilizozitaja hapa juu, lakini akawa na changamoto ambayo tunaita hormonal imbalance. Maana kuna wale wengine anashiriki tendo la ndoa na si mjamzito, lakini anapata dalili zote za ujauzito. Hiyo ni dalili ya kwamba ni una changamoto ya hormonal imbalance. Sasa kiushauri ninachoweza kukusisitiza, kama utashiriki tendo la ndoa, hata kama ni jana umeshiriki tendo la ndoa na umeanza kupata baadhi ya dalili kati ya nilizozielezea, basi huwa tunashauri sana kwamba unaweza ukakaa hata wiki moja au siku 7 kwa lugha nyingine, ukaenda kufanya vipimo ili kuwa na uhakika kabisa kama wewe ni mjamzito ama si mjamzito. Maana watu wengi sana mimba huanza kuonekana baada ya siku 7 baada ya kushiriki tendo lako la ndoa. Lakini pia kama wewe ni mwanamke na umekuwa ukisumbuka na changamoto za mara kwa mara za kwenye mfumo wa uzazi, unaweza ukachukua namba yangu kwenye bio ukanitafuta moja kwa moja na nikakushauri njia nzuri za kuepukana na hiyo changamoto ili kupata mfumo wa uzazi unaoeleweka na wenye kukupa furaha siku moja. Kwa sababu kwa muda mrefu sana tumekuwa tukisaidia wanawake wengi wanaosumbuka kwenye changamoto ya uzazi na kupata solution bila ya changamoto ya aina yoyote ile. Karibu sana nikusikilize.